Kwanza kabisa nataka kusema kuwa leo tuko hapa Matapato South kuwahimiza wananchi, kuwaonesha wananchi ubaya wa huu mmea unaitwa Ipomea, kwa Kimasai Ultiamele Teti. Mmea huu unasambaa kwa kasi sana, na ubaya wake ni kuwa unaingia katika ardhi na kuua mimea ingine yote ambayo iko katika area hiyo. So sasa department yetu ya Environment na Climate Change tumekuja kuwahimiza wananchi kuwa njia pekee ya kumalizana na huu mmea ni kung'oa. Kung'oa sana sana wakati huu wa mvua inaanguka kwa urahisi ukitumia mikono. Na hii imesambaa sana katika Matapato South, Matapato North na itaenda mpaka hata pande ile ya Kajiado East. Wiki mbili, wiki tatu zilizopita hivi tulikuwa upande ile wa Maroro ambao tuliwahimiza wananchi vile vile kuwa njia ya kuangamiza huu mmea ni kung'oa. Hii ni baadhi ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuja na yakaleta vitu kama hizi. Na naambiwa kwa wale ambao walikuwa zamani kuwa miaka karibu 50 iliyopita mmea huu ulikuwa katika ardhi tena ukaisha kwa njia moja ama nyingine kulingana na vile hali ya anga ilibadilika. Lakini kwa sasa hivi inafanya wananchi wa hapa ambaye kuhama hata wakati wa mvua kama huu. Ukiangalia kama hapa saa hizi hamna nyasi, lakini mvua inanyesha kila siku. Sasa sisi kama department tumeamua kuja kuwaonesha kuwa njia ni kung'oa, na ile serikali inawasaidia kwa sababu unajua kuwa pesa ya serikali ni lazima kukuwa na budget ya kuweza kutumia, na huwezi kufanya kung'olea watu katika kila shamba lake huo mmea. Sasa serikali inafanya ni kuwahimiza waweze kung'oa, na ule atakuwa ameng'oa tunaweza kuwapatia mbegu kidogo ya nyasi ili uweze kurudisha ile nyasi ambayo zilikuwa kwa hiyo shamba lake. Kwa hapa leo tuko na vikundi 10. Kila kikundi labda watu 10. Hiyo ni watu 100. Sisi tunafikiria saa hizi kuwa vile tumehimiza hizi vikundi 10, ni kama tumeweza kuhimiza familia 100. Tunatarajia kuwa wakienda kwa maboma zao wataenda kung'oa. Sasa hizo familia 100 ni kama mashamba 100 itakuwa zimeng'olewa. Kwa hivyo himizo la serikali ni kuwa watu wajitoe wang'oe hii mmea, na serikali itawasaidia kwa njia moja ama nyingine kuwapatia mbegu na saa zingine hizi tools za kung'oa. Lakini sana sana tunahimiza mtu ashughulikie na fahamu yake, serikali ikuje tu kumsaidia kwa mbegu, na endapo mbegu hazitatosha, maana unajua nayo budget ya siku hizi ziko chini kidogo, naye aweze kung'oa na ajizatiti kidogo apate mbegu kidogo za kuweka katika shamba lake. So hapa leo tuko kwa hiyo himizo hilo ili kuweza iweze kusambaa katika area zingine zote na mimea huyu ng'olewe. Lingine la mwisho ni tunakaribisha wahisani wengine wajiunge na sisi na wajiunge na wananchi kutafuta njia ya kuangamiza Ipomea. Unakumbuka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka uliopita, gavana wa kaunti ya Kajiado alitangaza kuwa Ipomea is a county disaster. So this county disaster needs to be handled in all aspects. Vile vile tusipong'oa hii jukumu la gavana la kuweza kufanya kila mtu awe anaweza kujitegemea katika kimfugo, kubadilisha mbio kama modulated pastoralism itakuwa ngumu, maana hatutakuwa na nyasi ya kulisha zile mifugo. Asanteni sana.